Leo katika Milele Breakfast.
Unajua kule pale pipeline inapitia, eh? Pipeline inapitia kutoka Mombasa ile ambayo inapitisha petroli.
Ehe.
Sasa kuna inapitia mbali na mjini. Unajua petroli ile lazima ipitie mbali.
Hiyo ni mafuta.
Sasa kule kule Mlolongo msituni msituni kabisa kule.
Lazima ingizwe kwa msitu pale. Mhm.
Jamaa wamekwenda kule kwa pipeline wakaweka fence kwanza ya mabati kabisa na geti yao vizuri, fence kubwa tu. Sasa watu hawajui kama pipeline inapitia wapi, chini pale. Jamaa wakawa wanaingia na malori yale yameandikwa clean water, wametoboa ile pipe mpaka wameweka mfereji kabisa, wanachota mafuta wakiweka kwa ile clean water pole pole, na wakiuza mafuta. Haijulikani wamefanya hivyo kwa muda gani, mpaka wakaja wakashikwa. Wawili wako ndani, wawili walijenga mpaka ile shimo la kutorokea chini.
Eh,
Yaani isemekana waliingia na chini wakatoroka. Sasa sijajulikani kama walikufia kule na zile mafumes za petroli ama ni vipi, lakini wawili waliingia na shimoni kule, walikuwa wametengeneza shimo la kutoroka kabisa in case of emergency. Jamaa wanakulia tu mafuta ya Kenya Pipeline,
wananyonya tu.
haijulikani for how long, lakini wamenyonya kunyonya na magari za clean water, imagine.
Hebu nikuulize, hebu nikuulize, hakuna wakati mtu anataka kufuatilia hiyo pipe kutoka Mombasa, hakuna barabara tu ya kuifuatilia?
Ah, sijui.
Kwa sababu nilikuwa nasikia kuna
Naona sana mkono wa mtu ambaye anafanya kazi pipeline pale. One of the engineers lazima awe anajua kwamba ukishapiga mafuta yakipita kiasi fulani unaweza kuzuia kidogo yale yaende. Kisha chota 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 chota, kila wachilia yaende kidogo.
Jasa jasa malori
Jaza jaza malori, lori moja ikijaa wachilia kidogo, mengine yaende. I'm sure kuna timing wanafanya pale. Lori za clean water bwana, kumbe si clean water, ni mafuta inachukuliwa ikienda.
ni mafuta inaenda. Mimi nakwambiaga Mwakideu, siku nitaingia binguni nipate Mkenya, in short sitaingia, lakini nikisikia ndio John Onyango ingia, nani Mutiso ingia, Joseph Karanja, tasema hii ni list gani mnasoma hii?
Utaenda kunegotiate. Kama hii list basi mimi niko ndani, nipisheni kabisa
Niko ndani, mumeniingiza huku kwa by mistake, ninafaa niingie.
na hawa jamaa.
Sioni kama kuna Mkenya wowote anaweza fika ile threshold yenye inatakikana kuingia binguni.
Mimi niko ndani.